Kutoka nyanda za juu kusini tuelekee sasa huko kanda ya Ziwa. Mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga amewataka viongozi wa wilaya zote mkoani humo kujenga maghala ya kuhifadhia chakula cha serikali badala ya kutegemea za watu binafsi na kushindwa kusimamia na kudhibiti uzwaji wa mazao kiholela. Akizungumza na viongozi wa wilaya Geita katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Geita, mkuu huyo wa mkoa amewasisitiza wasimamie miradi ya maendeleo kikamilifu ili thamani ya fedha iliyotolewa iendane na ubora wa mradi husika. Tuungane na Nazareth Ndekia kwa taarifa kamili.
Viongozi mbalimbali wakiwa wanamsikiliza mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga akitoa maagizo kwa viongozi wa halmashauri ya mji Geita baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji za mradi wa TASAF awamu ya tatu kutoka kwa mratibu wake Upendo Kilonge.
Mpango huu ulihusisha idadi ya vijiji 13 na mitaa 27, hivyo kufanya jumla ya vijiji na mitaa 40 vikiwa na jumla ya walengwa 4759 kutoka katika kata saba zilizokuwa zinaunda halmashauri ya mji kwa kipindi hicho ambazo ni Kalangalala, Mtakuja, Kasamwa, Nyanguku, Ihanamilo, Bulela na Bung'wangoko.
Baada ya kupokea taarifa yatokanayo na mengineo, ndipo mkuu wa mkoa huo akatoa maagizo.
Kila halmashauri sasa ijenge maghala. Hawa wakulima hawa badala ya kwenda kuhifadhi kwenye maghala ya watu binafsi, vyakula vihifadhiwe kwenye maghala ya halmashauri. Tena hawa watu wakihifadhi vyakula kwenye maghala ya halmashauri, si unaona hata udhibiti utakuwa ni mzuri, kwa sababu nyinyi wenyewe halmashauri sasa ndio mtakuwa mnadhibiti na miradi ile ya maendeleo kama kila siku tunavyoelekezwa, value for money ifanye nini? Ionekane.
Ikaanza safari ya kutembelea kwa wanufaika wa mradi huo na wakazungumza jinsi gani walivyonufaika.
Kula nilipopata chakula sehemu ya pili na ya tatu, nikanunua kambuzi nikakiingiza ndani na kakuku. Sasa kakuku kanaanza kuzaa, mbuzi moja ina mimba. Eh bwana, kaona hivi kabila yetu hii mnatupa faida vizuri sana, wala tulikuwa hatujiwezi.
Kuhusu zile hela kwamba yanatufanyia nini na nini, ila tunashukuru tu kwa kutusaidia kinachotusaidia basi. Ila matatizo kama mimi sijayapata matatizo, kama wengine waliyapata matatizo kwamba hizi hela zimewaletea kero, waseme, ila mimi naona hazijatuletea kero.
Mkuu wa mkoa wa Geita amefanya ziara ya kutembelea halmashauri zote sita zilizopo mkoani humo kwa ajili ya kushuhudia fedha za mradi huo zinawafikia walengwa na wanauelewa wa mradi huo, ambapo katika mkoa huo mradi wa TASAF awamu ya tatu ulianza mwaka 2015, ni mradi wa miaka 3 kusaidia kaya masikini. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.